Ndiyo, swali limekaa sawa. Munyamulenge ni Mnyarwanda na wanajua Wanyamulenge wote wana taarifa ya kwamba Kongo siyo nchi yao. Wako bado wanajaribisha, wenda wanaweza kubaki na kuitwa wananchi. Bado wanajaribisha, wanabipu, labda tunaweza kukaa hapa, kujiingiza kwa nguvu. Na moja ya viashiria aidha vitu vinavyoonyesha kwamba nina pointi katika hii mada ni hili hapa, Bwana Thompson. Kwa muda ambao Tshisekedi aidha nani mzee Tshisekedi wa Mulumba, uchaguzi wa yeye na Joseph Kabila, redio ya Mfaransa ilianza kutangaza mapema kwamba wakati kura zinahesabika, wakasema kwamba kuna dalili za Tshisekedi kama kuongoza. Taarifa zilivyofika hivyo, sisi watoto wa Bukavu na hawa watoto wa Uvira na wakongomani wenzangu wa penginepo pale, sisi watoto wa Kongo tulishuhudia kuona Wanyarwanda wanaanza kufungasha na kuelekea Rwanda. Ndio walijua kwamba akipita Tshisekedi wa Mulumba hapa hatabaki mtu. Hebu leo jiulize, uangalie kama ninachokiongea kina pointi. Diaspora wote waliandamana, Bukavu waliandamana, Kinshasa waliandamana. Swali lako lijibiwe na hili hapa sasa. Ni Wanyamulenge, sio Wanyamulenge, ni Wanyarwanda wangapi walikuwa kwenye maandamano ya Kinshasa kuvunja baadhi ya embassy zile zilizovamiwa? Mimi nina majibu, hata kama sikuwepo Kinshasa, jibu ni kwamba sufuri. Hakuna Mnyarwanda hata mmoja aliyeingia katika kuandamana kwa lile. Na kipindi kinachofanyika pale ni Mkongomani kulia ardhi yake inataka kwenda. Swala lingine, waliandamana Marekani wakafika mpaka ikulu la Donald Trump. Nimefuata kwenye TV. Ni Wanyamulenge ambao ni Wanyarwanda walikuwa wangapi pale Washington DC ambako waliandamana Wakongomani halisi wenye ardhi yao, watoto waliobarikiwa kwenye ile ardhi, walikuwa wangapi Wanyamulenge miongoni samani ili la Wanyamulenge naona linaanza kukaa sana kichwani, na likikaa sana kichwani ndo kuwapa nchi. Wanyarwanda, ngoja niseme Wanyarwanda walikuwa wangapi Washington DC majuzi ambako waliandamana Wakongomani? Kama na wao ni watoto wa nchi, walikuwa wangapi katika maandamano ya Washington? Twende Ubelgiji. Ubelgiji wameingia barabarani na kulaani vitendo vilivyofanyika Goma, kuuawa kwa watu zaidi ya 3,000. Walioko Ubelgiji waulize walikuwa na Wanyarwanda wangapi katika kuandamana ili kuitetea hiyo Kongo ambao na wao wanasema ni nchi yao. Sufuri, hamna mtu pale. Kwanza hata we mwenyewe huwezi kwenda kama ungelikuwa Mnyarwanda. Bwana Thompson, ungelikuwa Mnyarwanda hata wewe huwezi kwenda kuchangamana na watu wasiokuwa wa kwako. Kwa hiyo Popote walikoandamana Wakongomani, hakuna Mnyarwanda hata mmoja alienda kuwasaidia. Na kama wao ni watoto wa nchi, kwa nini hawakwenda kusaidia? Kwamba tukasaidie hawa ndugu zetu ambao tunachangia nao nchi, ili kupiga kelele kwa mataifa kwamba nchi yetu tunauliwa visivyo kawaida. Mimi nakwambia kwamba kuna viashiria vya kwamba hawa watu sio Wakongomani, maana wakati Mkongomani analia, yeye mtu wa Rwanda anacheka. Kama wanashinda kwenye mabaa kunywa pombe na kufanya mengine yao huko. Lakini kama wangelikuwa Wakongomani wangeandamana na wengine wote duniani. Na ndio maana fika kwetu Uvira utalikuta hili ninalokuambia hapa ni pointi. Wakati mbunge mmoja anatoka mfano Kinshasa anashuka Uvira, hao mnaowaita ninyi Wanyamulenge, mimi naita Warundi, nani Wanyarwanda, hao Wanyarwanda huwa hawaendi kumpokea hata mmoja wa wabunge. Lakini akishuka mtu wa mlengo wao, Mnyarwanda wa kwao, wanajitokezaga barabarani na kwenda kumpokea kwa shangwe na nderemo. Sasa kwa nini wasimpokee yule mwingine Mkongomani? Na makabila haya mengine yote wajaangalie kwamba huyu ni Mbembe aliyekuja, ni Mushi, ni nani, ni Mfulero, wanaenda wote kumpokea sababu wanajua kwamba ni mtoto wa nchi, ni Mkongomani wa kwao. Sasa kwa nini ili kabila halijiungi na wengine katika kuwapokea wabunge wanapokuja Uvira? Kwa hiyo Umoja wa Mataifa wanajua, na wao wenyewe Wanyarwanda walioko Kongo wanajua kwamba tuko hapa, lakini mjomba, nchi yetu ile pale pembeni. Nitaka nijibu hiyo kwa mapana kidogo. Asante.